رمضان كريم كريم كريم.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi Waislamu wa dunia nzima popote mlipo, kama jinsi nilivyoahidi na nazidi kuwaletea mambo mbalimbali ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani yenye kuelimisha, yenye kuongeza imani na ya kumpendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo niko na miongoni mwa wamama zetu maarufu sana nchini kwetu Burundi na nje ya nchi, mnawafahamu sana. Pembeni hapa niko na Ustadhat Kito na Ustadhat Aisha. Naam, labda acha kwanza niwape wasalimie. Bismillah.
Naam, bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamina wassalatu wassalam ala rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismil maarufa Kito Butoi, walakin fil alam yuqalu Ustadhat Kito. Mashallah, jina langu ni Kito Butoi, lakini duniani wananizoea kuniita Mwalimu Kito, aidha Ustadhat Kito, nikiwa kiongozi wa shirika Istiqama chini ya sheria.
Naam, kama jinsi mlivyomsikia na mwingine pembeni, inshallah ajitambulishe na yeye. Bismillah.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'in wa salatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Bismil ma'rufa lada almujtamaa Aisha Juma, hii naiba raisa jamii Istiqama litadamun wa taawun wa tanmiya wa kaman adaya fil alam maarufa. Naam, wapendwa ambao siku ya leo mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama alivyowaambia mtangazaji, kwa jina langu maarufu naitwa ni Ustadhati Aisha. Kwa nchi ya Burundi wanasema Mwalimu Aisha, na nikiwa wa chini ya shirika la Istiqama, lakini ni mmoja katika kina mama wa Kiislamu ambaye nafanya kazi za dawa ulimwengu mzima, nafahamika. Na siku ya leo tukiwa tuko katika maandalizi ya watoto wa yatima chakula mwezi wa Ramadhani.
Naam, kama jinsi mlivyowasikia ndugu Waislamu, nafikiri mnawafahamu na mnajua kazi zao. Labda tu watufahamishe leo ni kipi ambacho hivi wenyewe wako wanafanya hapa, watufahamishe ni kwa nini wanafanya na ni leo leo tu ama ni harakati zao za kila siku. Naam, sijui nianze na nani?
Naam. Kama alivyouliza mtangazaji, kitu ambacho tunafanya leo, tuko katika maandalizi ya chakula cha mayatima ambacho sio leo leo. Hizi ni kazi zetu katika maisha yetu. Ni miaka 23 mimi nikiwa kwenye kazi kama hizi, kuwahudumia wagonjwa, kujitoa maiti hospitalini, kuwasaidia wasiyejiweza. Labda mnaweza mkaniuliza uwezo huo mimi nautoa wapi? Uwezo huo nautoa kwa mikono ya waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutokana na ule uaminifu ambao niko nao katika hii kazi. Ushahidi ni kwamba nina miaka leo 24 kwenye hii kazi, sina nyumba wala kiwanja wala gari. Hiyo ni moja miongoni mwa uaminifu katika hizi kazi.
Naam, nafikiri mmeweza kumsikia na uthibitisho wa kitu ambacho anachokifanya amekiwambia. Ni jambo la kushangaza sana hasa kwenye hii dunia yetu. Mtu atumike hii kazi hii miaka yote alafu anakuambia ana kitu hata kimoja, nyumba, gari au kiwanja. Wallahi ni jambo la kushangaza sana. Mimi naweza nikasema Allah awalipe kila la khairi mama zangu. Naam. Labda na kingine tu ningependa kujua kutokana na ni association yenu ni yani liko aje, inatumika aje hivyo yani. Bismillah.
Naam, napenda niongeze katika yale ambayo ameyasema Mheshimiwa Ustadha Kito kuhusiana na kazi ambazo tunazifanya. Mimi na miaka 33 nazifanya kazi hizi. Nimezifanya nikiwa ningaliki mdogo, kabla sijaolewa ndo nimefanya kazi hizi, nikianza kufundisha, nikianza kutoa mawaidha. Hapo zamani nilikuwa nafundisha Kinindo, zamani sana. Nafikiri kwa watu ambao wanamfahamu mzee alikuwa anaitwa Marehemu Kasambaganya. Kwa nchuuza hapo hapa Mvile. Kwa hiyo ni sehemu ambazo nilianza kusomesha watoto wake muda mrefu sana na kutoa mawaidha muda mrefu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape kheri walimu zetu, na baadhi yao wamekwisha kufa warehemu, akiwemo Shehe Kondoro. Kwa hiyo katika swala ambalo linakuja kusikana na kazi zetu ambazo sisi tunafanya, sio tu kuwalishiza mayatima, hata ndoa za Kiislamu huwa wanakuja watu ambao hawajajaliwa uwezo wa kuoa, waingia dini au hata watoto wa mjini, baadhi yao wanakuja wanagonga mlango, kwa sababu shirika letu iko barabara ya 9 namba 19. Wanakuja kugonga mlango, mwalimu na shida kadha kadha. Namwambia sheria za shirika letu, kuna kazi ambazo tunazifanya ni lazima tuzitangaze, Kwa sababu shirika hili au ofisi hii haina chochote ndani kusikana na amana kwamba eti hii ofisi inaweza kuwa ndani hata ina pesa 50,000. Hapana. Je, unaweza ukakubali tukakushika video tukaituma kwa rafiki zetu watatu, wanne, watano, au tukaituma duniani? Mtu yule akikubali tuitume duniani kama gisi wapendwa mnavyoona duniani tunatuma duniani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa miongoni mwa waja wake wema wanajitolea, ikiwa ni mahari wanalipa hizo mahari, nguo za harusi. Sisi ni wamama mishemishe wa hapa mjini tunafahamika. Hii na kawaida walikaji wa mama harusi, sisi wenyewe ni wasomo mihadhara, sisi wenyewe hapa kwetu kuna madufu na tuna vijana wetu mashallah wakaswaida mara moja, watu wataona harusi imefanyika, lakini hawajui harusi imefanyika katika njia gani. Ima kusikana na mapishi kama mnavyotuona hapa, sisi wenyewe tuko kwenye vyungu, sisi wenyewe ni wapishi mashallah, tunajua mapishi mbalimbali alhamdulillah. Na kusikana na hilo shirika ambalo sisi tunalo, ni shirika wenyewe tunajihudumia kusikana na maswala ya kulilipa. Kama alivyosema ndugu yangu, hakuna msaada wowote kusema kwamba yeye ana malipo analipwa ndo tunalipwa lile shirika. Hapana. Ni hivi hivi harakati zetu kwa ule Muislamu ambaye akijaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuona akiwa mwaminifu akaamini, shirika linakwenda mbele kwa mbele. Ukitazama hapa kule kuna chakula ambacho watoto yatima wanaona mwezi wa Ramadhani wanakula, sio Ramadhani ya kwanza tu. Kwanza watu tunapika viungu vitatu, tunachinja mbuzi, kama tukujaliwa kupata mbuzi tunanunua kilo 6 7 za nyama, tunapika chungu cha maharagi, tunapika viungu vya wali viwili. Ukitazama hapa mizunguruko utaiona, hata jiko utaliona ambalo linalopika hichi chakula.
Shukrani kabisa. Na kitu kingine labda naweza nikawaomba ikawa kama maneno ya hikma mnaweza kawapa wakina mama ambao wanaowatizama kwa sasa ulimwenguni kote, ambao wanajishughulisha na shirika nyingi nyingi za kidunia ambazo hazina faida kwa Mwenyezi Mungu au hazina manufaa nao wakati siku watakaporudi kwa Mola wao, mnawaambia nini ama mnaweza mkawapa dawa hata dakika mbili, dawa gani? Bismillah, hajat kitu.
Naam, kama alivyoniuliza mtangazaji, tunaweza tukaambia nini baadhi ya watu ambao wanaojishughulisha na mengine mambo ya kidunia. Tukumbuke ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada audhu billahi minashaitani rajim bismillahir rahmanir rahim ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mwanadamu hatamki tamko lolote lile isipokuwa anao malaika wawili. Kwa hiyo wewe ukitamka tamko la shari, malaika yuko hapa anaandika. Ukitamka tamko la kheri, malaika yuko hapa anaandika. Na hivyo hivyo kuna maisha ambayo tutaondoka hapa duniani tutakwenda kwenye maisha yanaitwa barzakh. Yale maisha ya barzakh kule ni mwanadamu utakwenda kuyaona yale ambayo uliyomtangulizia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndugu yangu, ningelikuita wewe ambaye ungali katika mambo ya kidunia, ushakunaku, upekupeku, usutwa, umbea, usalitishaji, ingia katika mashirika yale ambayo yanayomtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, yule ambaye atakayafanya yale yaliyokuwa mema japokuwa yakawa sawa na dhara ka mbegu kadogo atayaona, na yule ambaye atakayefanya shari ikawa hivyo sawa sawa na kambegu kadogo atakaona. Kwa hiyo ndugu zangu, maisha ya kaburini ni maisha mabaya sana, sio kama ile mithali ambayo anasema kwamba akafuye kabai
Kavazivu.
hiyo mimi ninaikataa kabisa. Kule kuna malipo, utakwenda kulipwa yale malipo ambayo uliyomtangulizia Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakikuwa mema Mwenyezi Mungu atakulipa mema. Kwa hiyo ndugu zetu, karibuni sana katika kuyatenda mambo yaliyokuwa kheri. Sio kwamba sisi kufanya ili shirika eti ya kwamba kuna kazi zingine tumekosa, hapana. Kuna baadhi ya majukumu mengine tunao ya kipembeni pembeni. Kuna vile vitu ambavyo watu wanasema vitu vya mikoba vya wanawake na kadhalika. Kwa hiyo karibuni ndugu zetu, tunakukaribisheni inshallah.
Naam, shukrani sana. Labda tu swali lingine naweza nikawauliza, sijui nani anaweza kalinijibia. Ni changamoto gani ama ni magumu gani mnapitia kutokana na hizi kazi zenu? Bismillah.
Naam. Unajua katika kila kitu ambacho unachokifanya ulimwenguni, ima kizuri ima kibaya, Waswahili wanasema mfalme hawi kwao, anakuwa nje ya kwao.
Changamoto ambazo tunazipita sisi ni nyingi. Mfano nyinyi mmekuja hapa mmetukuta, kwanza tazameni sehemu ambapo tuko. Hapa ni uani kwetu kwa marehemu baba yetu, Allah amuondolee adhabu za kaburi. Sio kwamba ni nyumba ambayo tumekodi, kwa sababu uwezo wa kukodi hiyo moja hatuna. Na watu wengi huwa hawaamini kama hizi kazi zinafanyika hapa. Wanatazama mabata, ukiyaona hapo bata ziko hapo, kwa sababu ni nyumba ya familia. Hiyo ni changamoto moja kwanza ya kwanza kifamilia ambayo tuko hemo ndani. Ya pili, ukitazama hapa tuko katika kipindi kizito na kigumu cha mvua. Jikoni pale tumeweka hema. Ile hema imekuwa na miaka mingi imechoka. Hapa ambao pia watoto wako ni lazima mvua ikipiga tuweke pia hema. Na kama tukiweka hema tunaingiza ndani ya vyumba vyetu. Hii somo liko hapo, tuna somo liko hapo la stikama. Kwa hiyo tunaingiwa na changamoto ya kifamilia kwanza kabla kusema za wengine. Tunawaingiza watoto wa barazani kwetu, mavyumba vyetu ndio watoto wanakaa. Na unajua ni watoto ambao sisi tunawachukua katika kuwasaidia, wamelelewa watoto wao sehemu mbalimbali, sehemu tofauti, mazingira. Kwanza ni katika changamoto pia, kwa sababu unapokea watoto haya. Changamoto nyingine, unatazama watoto wanakuja wametoka makoni, mayatima, wako na hali tofauti. Mtoto anaweza kumwambia kesho uje hivi, lakini yule ambaye anamlea anamtuma mtoto mpaka unasikia aibu, kwa sababu ni yatima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza kuwanyanyasa yatima na kufanya nini, inabidi unampokea mtoto yatima hivyo alivyokuja. Utafikiri kwamba sehemu ametoka hana hata mtu ambaye anamlea. Hizo ni katika changamoto tunapita za kifamilia. Pili, katika changamoto zingine zinapita za kifamilia, hao watoto ni mayatima ambao sisi tunawachukua wanakuja hapa makwao, wana baadhi ambao sio mayatima. Kwa ile raha na ladha ya chakula ambacho anachokula na mapokezi tunawapokeza, anaweza kuja mtoto mmoja ameleta watoto wanne watano wa kwao. Huyo mtoto anakuja nakubali kusema na mimi nataka. Kwa hiyo hizo ni katika changamoto pia ambazo tunapita huko. Ima changamoto za ulimwenguni hizo sio za kusema, ni nyingi, ni nyingi mno. Kwanza watu hawaamini kama tunafanya hizi kazi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana watu wengi hawakujaliwa kusoma dini na hawajui maana ya sadaka. Hawajui kwamba sadaka ikitolewa siri, ikitolewa dhahiri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaikubali hiyo sadaka. Ima kashfa na matusi hata kwa baadhi ya wale ambao labda wanaweza kuwa karibu zetu wanatujongelea, warafiki zetu, au hata baadhi ya watu ambao tunafanya nao kazi moja kidini, au baadhi ya watu ambao labda wanatufahamu wako karibu na sisi katika sehemu za kifamilia, wanakuwa ni wadogo ambao wengine baadhi yao hawapendezwi hata na hizi kazi tunafanya, kwa sababu wanakuambia mmekosa kazi nyingine za kufanya. Lakini mimi naweza nikawaambia tu hivi, ikiwa ulipata ladha ya kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ulimwengu, kazi zingine tu utazifanya ni za kawaida, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wala tansa nasibaka mina dunia, usisahau fungu lako la dunia. Ndiyo tufanye kazi hizi, tunapitana na changamoto mbalimbali, lakini kama mimi naweza nikasema kuna baadhi ya biashara kama nilivyoeleza ndugu yangu, sisi tunafanya biashara tofauti tofauti tu. Watu wanaweza kuona hivyo wakasema labda wale wanafanya ile kazi ndio maisha yao. Tunawakatalia ulimwenguni, sio kazi tu zinatuweka kimaisha. Sasa kama Ramadhani ikuja, watoto watakula wapi? Katika miezi mingine huwa kuna watu wanajitolea sadaka zao, labda mtu alimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kitu, Mwenyezi Mungu akamrahisisha kitu chake kikawa vizuri, kikawa na kheri, anasema mwalimu, mimi kesho nitawalishiza watoto yatima. Unakuta katika hizo siku tunapika. Hao wanaanza kusema mwalimu, mimi nataka kadha wa kadha, tunatoa sadaka tunawapa watoto. Kuna mtu anaweza akatoa sadaka ya pesa, anaweza akatoa sadaka ya nguo, anaweza akatoa sadaka, mwalimu alete watoto kwangu, mimi nimejenga nyumba imeisha, waje kwangu nimshukuru Mungu. Yani tunafanya mambo mbalimbali. Changamoto ni nyingi, kashfa hizo hatuwezi kuzisema za wanawake wenzetu, Mungu awaongoze. Kashfa hatuwezi kusema za subhanallah. Mwenyezi Mungu atupe nguvu na atupe subra na nusra katika kazi hii.
Nikukumbushe kidogo pia kuna changamoto nyingine ambayo tunayo kama hivi mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni kwamba ndani hatuna pesa. Hapana, ndani hamna pesa. Ni video kama hii, wakati tutaiposti ikitembea, ndio mtu anasema na mimi kesho nitatoa pesa, ama mwingine anasema mwalimu, na mimi basi nitatoa mafuta, ama mwingine anasema na mimi nitaleta sukari. Kwa hiyo tunakuwa tumefanikiwa, tumekipata chakula. Tunakataa duniani ya kwamba hatuna wafadhili rasmi. Hapana, hatuna kabisa wafadhili rasmi. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutupa hao wafadhili ambao watakuwa ni wafadhili wetu wa kawaida. Na kazi tu si ya mayatima, tuna mengi kama tulivyozungumza, tuna mengi tunayafanya katika majukumu, si hii tu ya hawa mayatima ambao watu wanaona leo wanakula na kadhalika. Hapana. Na mayatima hawa hawaishi kwetu. Mayatima hawa wana makwao, kwa sababu hatujapata kituo cha kuwalelea eko. Hicho kituo hatujapata. Kwa hiyo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutubarikia tupate kituo. Na tunawaomba wote ambao mnaotutazama, msituache hivi hivi, mtusaidie tuweze kumaliza Ramadhani na hawa watoto na wapate nguo za laidi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, Hapo hapo labda nigusie insha Allah kuhusu kuwa na kituo chenu cha watoto wa yatima, maana naona hao watoto kuwa wanakuja hivi ni changamoto kubwa sana, kama gisi mlivyosema, hamna huyo mpango au huyo mpango mko nao mshaanza kuushughulikia ama ni aje?
Mpango huo fikira yetu tunayo ya kuweza kutafuta kituo cha kuwalea hawa mayatima, lakini bado tunapanga, hauwezi kukurupuka tu. Kuna mengi. Hicho kituo tukikipata kina mengi, watoto wakiishi pale, nani atawatibisha wakiumwa? Nani atawasomesha wakiumwa? Kwa hiyo tuna mpango tupate hicho kituo, tuwapate na wafadhili wa kuwasaidia hao watoto. Ndiyo mpango ambao tunao huyo.
Naam, labda kwa kumalizia naweza nikawapa kila mmoja mmoja kama dakika 2 au 3 insha Allah, awaambie Waislamu maneno mazuri matamu ina yenye faida insha Allah. Naam, bismillah.
Naam, na kufahamisheni ulimwenguni Waislamu wote ambao mnatuona hapa. Kwanza labda tuwatazame tunafanana. Kuna sehemu ya kulia na kuna sehemu ya kushoto. Watu wengi walikuwa hawazoei kutuona, labda kuna mmoja huwa anakuwa katika hali fulani na mwingine anakuwa katika hali fulani. Mimi kitu chenye naweza nikawaambia tu, naweza nikawathibitishia kwenye Allah, kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'dhama ajra wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika hiyo aya, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin, yale ambayo mnayatenda au mnayatanguliza katika nafsi zenu, tajiduhu inda Allah, mtayakuta kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kwamba hizi kazi tunazifanya sio malipo ni hapa, japokuwa maumivu ni mengi, lakini tunataraji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba kuna malipo mazuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema huwa khairan, yeye Mwenyezi Mungu ndio mwenye khairi na ndio bora zaidi. Wa huwa khairan wa adham ajra, na kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo kuna ujira mkubwa. Wastaghfirullah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema tumuombe msamaha, nasi pia tuna mapungufu, tunamwomba Mwenyezi Mungu msamaha katika mapungufu yetu. Inna Allaha ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema yeye ni mwingi mwenye kusamehe. Kwa hiyo hapa alipomalizia Mwenyezi Mungu ni Mungu mwenye kusamehe. Kwa wale ambao labda kashifa zenu ni nyingi, wengine wanatuita labda wale watoto wanawake ni wajinga, wale watoto wanawake hawaeleweki, wale watoto wanawake ni waperiodike, labda wale watoto wanawake ni kadha ni kadha. Huu ni mwezi wa Ramadhani. Kwa kumalizia, ili tusiupoteze muda, Mwenyezi Mungu anasema kwa kumalizia, fa in kuntum ta'lamuna fa ba'udhu billahi minash shaitani rajim fa in kuntum ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna minallahi ma la yarjun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa nguvu na ushinde katika aya, anasema ikiwa nyinyi mnaumia, mnaponzwa, mna masikitiko, mnateswa, basi nao wengine ambao si Waislamu au wengine pia na wao wanaumia, lakini watarjuna minallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema nyinyi Waislamu mna matarajio kwa Mwenyezi Mungu yale ambao watu wengine si Waislamu hawatarajii. Kwa hiyo sisi tuna matarajio makubwa kwamba kwa Allah kuna hisabu, kuna malipo mazuri na kuna kusimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiki ni kimoja ambacho kinachotupa nguvu sisi cha kufanya haya majukumu. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah.
Naam. Mimi kitu ambacho nitawaambia, naichukua hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ambayo aliyosema mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim kamathali aljasadi alwahidi idha ishtaka min udun wahidun tadaa lahu sairu jasadi bisihri wal huma. Nasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mfano wa waumini katika kupendana kwao na kuhurumiana kwao ni kama mfano wa kiwiliwili kimoja. Pindi kiungo kimoja kinapata maumivu, basi unakuwa ni mwili wote unapata maumivu. Ningewaambia ndugu zangu mnaotutazama, kazi tunazozifanya hizi mzishikilie wivu. Si kila mtu anafanya kazi kama hizi, hapana. Kwa hiyo yale maumivu yetu, maumivu ya kiwiliwili kimoja, yani maumivu ya kiungo kimoja au na maumivu kwenu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa fi dhalika faliyatana fasil mutanafisun, kwenye mambo ya kheri watu washindane kwenye mambo ya kheri. Sikieni wivu pindi mnapoona video imetembea, picha imetembea, Ustadh Atikito akiwa anafanya jambo la kheri, sikieni wivu kwenye hilo. Ama mengine ni hiyo inaitwa accessoire.
Naam. Wallahi niko na furaha yenyewe sijawahi kusikia. Nafurahi sana kuona hichi kitendo chenyewe wanafanya mama zangu. Naweza nikasema Ni mfano mzuri sana kwa wamama wengine popote mlipo dunia nzima. Tuache kuwa tunawekeza mabichen party, bichen dawa, sijui bichen nini, sherehe zenye hazina umuhimu wala ubora. Wallahi pale ya kupata thawabu na tano mnapata dhambi. Tuwekeze katika mambo ya kheri na Allah atatulipa kwa mema. Naam, insha Allah. Acha basi niwape tena dakika zingine kama ngapi, waoneshe mandhari ya watoto zao wote, gisi wanakula chakula kipo, mazingira yote inshallah. Bismillah.
Aya, kaeni vizuri watoto, vizuri kumstari. Njooni mkae kwenye masahani. Sogeni, sogeni, sogeni. Kila mtu na sahani yake. Aya, kaeni vizuri. Bado muda wa kula. Kaeni vizuri, kila mtoto na sahani yake. Kila mtu na sahani yake. Kaeni vizuri, kaeni sogeni. Ona, sogeni kidogo tu. Kila mtu na sahani yake. Kila
Kama jinsi mnavyoona ndugu Waislamu, wallahi pamependeza, panavutia, malaika wa kheri wamejaa hii sehemu. Ni ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, niko na Ustadhat Kitu na Ustadhat Aisha. Naam, association inaitwa Istiqamati.
Istiqamat. Association Istiqamat pour la solidarité l'entraide. Inaitwa Association Istiqamat pour la solidarité l'entraide et le développement. Jamiiyatul Istiqamati litadamuni wa taawani wa tanmia.
Naam. Na labda mnaweza mkasema mtu akiwataka mitandao ya kijamii anawapata wapi, ama namba zenu za simu inakuwa aje?
Na mtu akitutaka katika mitandao ya kijamii, namba zetu ni baada ya kodi ya Burundi 79 917 216 79 917 216. Hiyo ni namba yangu. Namba ya mwenzangu ni 75 57 90 58. Na ofisi yetu inapatikana barabara ya 9 namba 19 Buyenzi, kata ya 3.
Wakinitaka kwenye YouTube, ukinitaka pia kwenye YouTube unaandika Ustadhati Aisha, utaona baadhi ya activities zetu, yani anashatwati ambazo tunazopita emo.
Pia ukitutaka kwenye YouTube utapita Aso Istiqamati, Association Istiqamati. Ukiingia hapo utaona maaktivite yetu mengi tu tofauti ambayo tumeyafanya yako pale kwenye YouTube Association Istiqamati.
Watoto, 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 tizameni huku, watoto tizameni huku. Mnakula nini leo? Semeni sana nisikie. Hapa katika maisha yenu ya hapa kwetu penye mnakujaga kila siku, mnaishi vipi na wanawashika namna gani? Sana.
Tunaishi vizuri na tunakula vizuri.
Kwa hiyo dua ya iftari tunaisoma aje?
ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبتت الأجر إن شاء الله.
Sijasikia sauti kama zimeenda. Tuongeze.
ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبتت الأجر إن شاء الله.
Ehe, alafu
بسم الله. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وقنا عذاب النار.
Ehe, wakati mnakujaga kula hapa kila siku mnasikiaga tunasema jina limoja mwenyewe anawapaga chakula au tunafanyaga aje? Semeni, semeni.
Natajaga jina
Tunatajaga jina la mtu mmoja kila siku au inakuwa ni aje? Sema sana, sema sana wasikie.
Mnatajaga majina yote, mnatajaga majina yote.
Majina yote aje?
ya mwenye amepana,
Sema, sema kule wakusikia walimwengu. Sema.
ya mwenye alipana chakula.
Ehe. Haya, waombeni dua wale wenyewe wamewapa chakula.
Asante Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri, aongezee riziki, afungulie milango ya kheri na baraka, awepushe mbali na shari
Mwenyezi Mungu awajalie.
Amina.
zote.
Ehe, wakati tunakula chakula kikiwa kitamu tunafanya aje? Ehe. Good. Haya, nione, nione, nione.
رمضان كريم كريم كريم.